Naam, kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga amesema kuwa serikali ya Rais William Ruto inaendeleza ubaguzi dhidi ya kaunti za Nyanza. Odinga ambaye alikuwa katika maeneo ya Nyando, kaunti ya Kisumu, amesema kuwa miradi iliyoanzishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wakati wa handisheki imewekwa kimakusudi, akisema huku kunaendeleza kauli ya naibu Rais Rigathi Gachagua kuwa serikali ni kampuni ya waliopigia kura. Aidha, amelalamikia gharama ya juu ya maisha akisema kuwa ataendelea kuimulika serikali. Na katika pumzi hiyo masuala ya siasa ni kwamba kongamano la wajumbe wa chama cha Jubilee lililopaniwa kufanyika tarehe 22 mwezi huu bado lipo na litaendelea. Haya ni kulingana na katibu mkuu wa chama hicho Jeremiah Kioni, ambaye mapema hii leo alifanya kikao na wawakilishi kutoka kaunti zote 47 pamoja na viongozi wakuu wa chama hicho. Na kundi hilo la Kioni likimsuta mbunge wa EALA Kanini Kega na mbunge wa kuteuliwa wa chama cha Jubilee Sabina Chege kwa kuzua rabsha chamani, wakiwataka wawili hao kuja katika kongamano hilo iwapo wanataka nyadhifa zozote chamani.
They have agreed to sign, and as a resolution, they are going to be the one taking up the case that has been filed to stop the NDC. The members themselves will be the one fighting for the happening of NDC on the 22nd of May this year. Kama unataka chama na unataka uongozi kwa chama, kuja kule uchaguliwe na watu. Hapana tafuta dirisha ya kurukia usiku ama kuja kupiga ofisi na mawe. We kuja kwa NDC, sema mimi ninasikia kwamba Uhuru Kenyatta yeye ni mtoto kwangu, sasa nitamtoa kwa usukani wa Kenya hii ama uongozi ya Wakenya. And we see where you go. Na wewe pia kama unafikiri wewe ni uko na ujasiri ya kutosha, tengeneza chama yako ifike pahali Jubilee imefika. Pana kuja kuiba yenyewe.
Hii vita sio ya Kioni na Kanini Kega, msidanganywe na mtu. Hii kuna mtu ambaye ako na haja sana, kwa sababu tulifukuza yeye kutoka chama ya Jubilee. Sasa anataka kutuonyesha kwa sababu yeye sasa ako mamlakani, atajilipiza kisasi. Hii ni utoto. We have left them to continue with their
High taxation.
lack of even of ideas. She gave them a chance. They said they had a plan. Nyinyi kweli mumeona plan?
My friend, you are targeting Uhuru Kenyatta, bring it on.
Yes.
Bring it on.
Yes.
And in fact, what you are doing is really helping us. Because the ridiculousness of the other side is making even Kenyans laugh. Last time I was here, I told you that they are not accepted on the other side. Now what is happening since they started purporting to put an acting party leader is that within themselves, there is a fallout.
Jubilee si ya Mount Kenya. Jubilee ni ya Kenya mzima, kama watu wajui hiyo. Kwa hivyo isichukuliwe Jubilee kama ni ya milima. Kenya, Jubilee ni ya Kenya, wa Kenya mzima.
Msemo wa kwanza ni asante ya punda ni mateke, na msemo huo nimemtumia dadangu Sabina na kakangu Kanini Kega. Msemo wa pili ambao ninautumia na tarehe 22 tutaurudia kama nyimbo ni kwamba kelele ya chura haizuii ng'ombe kunywa maji.